Wasichana wanataka kukula pesa, lakini wanasema Biblia inasema mpaka tuoane. Biblia siseme mpaka tuoane, mpaka pesa yangu ungojee tuoane. Kwa nini pesa yangu ungojee tuoane? Mimi ukininyima haki siku mbili tatu, ya nne hutanipata.
Kumaanisha huwezi oa mtu mwenye ako na watoto vijana.
Siwezi. Wengine wanaambiwa baba yao aligongwa na kilori. Kwa hivyo kuhuko kugongwa na kilori, akionyeshwa baba mwingine anaona mwingine aligongwa na lori, kwa hivyo hata huyu anakaa kugongwa na lori. Kwa hivyo sitamheshimu. Kitu chenye siwezi fanya. Unajua maziwa ikiwa kwa kitchen, heri imwagike.
Huwezi toa bibi akiwa.
Siwezi toa. Mimi siwezi pika bibi akiwa, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Siwezi fua nguo bibi akiwa, kwa sababu hiyo ni kazi yake.
Yes.
Siwezi osha mtoto bibi akiwa, kwa sababu hiyo pia ni kazi yake.
Huwezi pika chai.
Hata chai siwezi pika. Hufai kujipakulia chakula bibi akiwa, hiyo ni laana.
Nikufulie, nikupikie, nikufanyie kila kitu, na tukienda kitandani unataka mechi itoke wapi?
Ninatembezaka ninakwambia sijawahi. Sijawahi.
Hujaifanya hiyo?
Hata kulizaliwe? Sijawahi.
Nataka tulale, nataka tulalane.
Nataka mechi. Nikipea msichana 100. Hiyo 100 iwezi enda hivyo, lazima anipee mechi.
Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning or you are learning from every video we upload here. Today in our show we have these amazing people. Na leo we have a lot to discuss. And I believe kama uko pale nje, maybe umeolewa ama unapanga kuoa ama uko kwa ndoa ama unafikiria kuoa, this is your show. After watching this one, uta decide kama utaoa ama hapana. Na sasa kulingana vile tutakuwa tunaongea ndio utajua the right person wa kuoa ni mgani. So, welcome as I introduce my guests to you. Habari zenu?
Nzuri sana. Yes.
Mnakaje mmekimya?
Tuko salama.
Tuko salama sana.
Tuanzie wapi majina? Tunataka tuanze kwa majina, tuanze kwa ladies first.
Ladies first.
Uko poa Njoki?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Leo tuko na show. Huyu ni host wetu mwingine huyu. Ana mambo huyu. Huyu ni sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahia na kuhost.
Yes, na mimi nashukuru ya kwamba siku ya leo hata si host, mimi ndio hostiwa.
Yes. Imagine na host mwenzetu. By the way, kama hujui ni host wa wapi?
Yes.
Follow link iko hapo chini. Utajua yeye ana host channel gani. Tuko na channels mob.
Kabisa.
Sema kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Njoki na hii leo niko katika KGTV, manake tunataka kuongelelea mambo mawili matatu, na ukiwa pale nyumbani natumai ya kwamba ni mambo ambayo itakusaidia wewe pamoja na wale ambao mko karibu na wao.
Yes. Yes. Yes.
Asante.
Wow. To our guests.
Yes, thank you very much kwa kunialika hapa.
Karibu sana bro. Yes.
Mimi nami naitwa Pastor Katifa Gitau kutoka pale Rufuri, Gatundu Kusini, Kiambu County.
Yes.
Sasa nimekuja hapa kwa mwaliko wenu ili tuweze kusemezana mawili matatu, tuweze kuelimishana na tuweze kujua boma zetu tutazielekeza wapi, ama tutazifikisha wapi, ama tutaoa ama hatutaoa, ama tutakaa aje, kwa sababu boma ziko na mambo mingi, na hayo ndiyo tumekuja kuongea siku hii ya leo.
Yes. Na unajua tuko hapa kwa sababu yako.
Karibu sana.
Hiyo ndio kitu inafaa ujue.
Kwa sababu yako.
Hii mada kwanza wewe ndio umechangia iwe. Kwa sababu vitu zenye umeongea before tuanze show zimetufanya tu tukue na hii show. Tukaona sasa hii show ndio inafaa tufanye hata kuliko show zingine. Nataka niulize swali kwa sababu watu wanataka kujua tunaongelea nini. Mada yetu ni how to be a good husband. Ama ni mwanaume mgani ndio inafaa akuwe mwanaume kamili? Ni vitu gani mwanaume inafaa afanye ndio akuwe perfect ama akuwe a good man? How to be a good man, si ndio?
Yes.
Mwanaume mgani ndio a good man? Mwanaume design gani, vitu gani anafaa afanye ndio akuwe a good man? Sasa ni kidogo complicated. But tutaenda nayo nayo nayo. Pasi, you are a man of God.
Yes.
Na wewe ulituambia mwanaume mzuri ni ule tu wa kuprovide rent, chakula, si ndio? Na nyumba ikuwe na peace. Wewe ni perfect man.
But sasa our sister here amesema wewe sasa hata sio hata hujafikia hiyo kiwango ya kukua amani. So hiyo ndio vitu tuna discuss. So ndio tunataka tujue mwanaume mzuri ama kamilifu inafaa kuwe aje ndiye akuwe a good husband. Tuanzie kwako. Wewe ulikuwa na 3 relationship zikaisha. Hiyo sio topic yetu ya leo, but tunataka tutumie hiyo mfano. Unadhani wewe ndio shida ama wale ndio wako na shida?
Wacha niseme kulingana venye umesema, mimi nimekuwa na girlfriends watatu. Na hiyo ni kawaida kwa sababu kabla ufikie wako unapitia kwa wengi.
Okay.
Sasa lakini kitu yenye mimi sitaki kama Pastor Gatifa ni kukaliwa chapati. Kwa sababu kuna wanaume wengi sana ni venye hawaongeagi, hata ukiwaona kwa kabe ama kwa plot wamekaliwa na mabibi zao, lakini hawawezi sema, wasichekelewe. Lakini mimi nikasimama kidete na nikasema kama mimi naitwa Pastor Gatifa, mimi kukaliwa si mimi. Si mimi nitakaliwa, kwa sababu hawa wasichana walikuja kwa njia ya kunikalia. Na mimi nikajua kama unanikalia ukiwa girlfriend na ukiwa bibi, si utanikalia mara 10. Kwa sababu mtu anaangalia signs za mtu akiwa wanachubiana, mtu ukiwa kwa urafiki, mkiwa kwa relationship, mkiwa kwa courtship, hapo ndipo unajua mtu ni aina gani.
Yes.
Wakukukalia unamjua mkiwa courtship.
Mapema mapema.
Wakukosa kukukalia unamjua mapema mapema. Hapo ndipo unasimama na unaamua huyu nitaoa ama huyu sitaoa.
Mapema.
Huyu atanioa, huyu atani.
The question is, kwa watatu surely walikuwa na vitu the same ama kulikuwaje? Kwa sababu watatu hujafikia wako. So ni wangapi unafikiria unaweza deal na wao hapo mbele ndio ufikie wako?
Mimi naona kama wanne sasa ndiye atakuwa wangu.
Wanne ndiye atakuwa wako. Kwa nini hawakuwa watatu?
Hawa watatu ujue katika maisha mara ya kwanza ni vigumu sana hata kwa mashindano. Mara ya kwanza ni vigumu sana kushinda.
Yes, tunakubali.
Mara ya kwanza. Hata kwa Biblia kuna mtu aligogesa mara tatu. Akagogesa ushindi ulipatikana na mara ya nne. Hata kuna kichiba ilichibwa. Moja ikaitwa Sitna. Hiyo ingine Rehoboth.
Sawa, wa kwanza hiyo ulishindwa, tunaelewa. What about wa pili?
Na wa pili kuna kizima ya kwanza na ya pili na ya tatu. Ya nne ndio inakuaga ya mtu. Na sasa mimi ninaona Biblia hatutoki kwa Biblia sana kwa sababu ni kama sasa wa nne ndio wangu. Wao watatu walienda hawakuwa wangu. Na hiyo vilikuwa vizima vitatu.
What if wanne atakuja?
Nikachiba ya kwanza.
What if wanne atakuja pia aende? Utasema nini?
Hapana, hawezi enda kwa sababu I have learned through those three ladies.
Unajuaje?
So I have learned a lesson kupitia kwa wao watatu.
Yes.
So I'm not going to repeat what I have learned to those three.
Pea Njeri Njoki hiyo mic. Mimi hapa lazima tuende tu mdogo mdogo. Njoki, wewe umekuwa kwa 3 relationship.
Yes. Aha.
Na saizi hauko. Unadhani wewe ndio problem ama wale ndio problem?
Neither of us. Neither of us. Siwezi sema ya kwamba walikuwa na shida wala mimi nilikuwa na shida. Ukweli wa mambo ni huu. Hawakuwa na shida, nami pia sikuwa na shida. Lakini situation zenye zilikuwa ule wakati ndizo zilifanya ya kwamba hata saizi hawayuko.
Yes. Yes.
Lakini unapata ya kwamba zile situation ambazo zilikuja zikatutenganisha haziwezi fanya ati tukiwa huko nje tupatane hatuwezi zungumziana.
Yes.
Manake ni situation ambayo sisi wenyewe hatungeweza kuzitatua kwa jambo moja wala nyingine.
Yes.
Hivyo basi unapata kwamba hawa watu hata kama walienda nami nilienda, tupatane. Hata saizi si uongea, sisi huzungumza. Unapata ya kwamba ile kitu ambayo ilitendeka Kwa kuwa mimi nilikuwa mchanga ama wao walikuwa wachanga, inalingana.
Yes. Okay.
Haya, ile kitu ndio ilifanya tukaweza kila mtu aende njia zake.
Okay.
Tumeelewana?
Mhm.
Lakini si ati kusema ule bwana alikuwa mbaya ama mimi nilikuwa mbaya.
Mhm.
Lakini kuna jambo ambalo, because most of the time KG unasemanga kwamba life is very spiritual.
Mhm.
Ni kweli?
Spiritual, yes. Yes.
Mambo zingine hatufai kuziangalia katika mwongozo wa macho.
Macho ya kawaida hii.
Si ndio?
Mm.
Tunafaa kuangalia macho kiundani because unasikianga ya kwamba before physical life kuna spiritual, which means this life imeanza spiritual na ndiposa ikakuja physical.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Wakati imefika physical, kwa hivyo ukiangalia kwa undani in the spiritual realm, mtu wa kwanza lazima angeenda kwa jambo fulani, manake mimi sikugundua, naye mwenyewe hakugundua.
Mhm. Yes. Ilikuwa beyond you.
Exactly.
Mm.
So unapata kwamba hapa hawezi niekea makosa, nami siwezi mblame.
Mhm. Yes.
Hivyo basi katika hayo mambo yote we continue with life despite the challenges that came.
Yes. Wow. Mm.
Yes.
Yes. Now, nataka kujua mmekuwa kwa mahusiano nyinyi wote.
Yes.
Nyinyi wote mko na ma-ex na mko kwa mahusiano. Leo mkasema muoane, mnaweza kainisha?
Jambo la kwanza, mchungaji, mimi mwenyewe hata tukasema tukanishe, huwezi amka asubuhi moja ukasema fulani nataka tukae na yeye.
Mm. Mm. Yes.
Ni kweli?
Eh.
Aya, hivyo inachukua muda mimi nimjue, to date, to court, ndiposa sasa ifike wakati naona ya kwamba mienendo ya huyo mtu ni ile mienendo ambayo mimi Njoki naitamani na nataka.
Yes. Eh. Eh. Yes. Mm. Yes. Mm. Pause. Pause. Hapo ndio tulikuwa tunangoja tufike. Wow, thank you kwa kunileta vizuri. Now, hapo ndio tumefika. Courtship.
Yes.
Mtumishi, hapo ndio tulikuwa tunakuja.
Yes.
Kwa sasa lazima tungefika mahali kaa hapo. Wakati watu wanafanya courtship, unakwanga unasoma nini?
Yes.
Tuanzie hapa.
Mwambie.
Yes. Weka mic watu wasikie.
Jambo la kwanza kama mimi sasa, wakati mwanaume amenichumbia, manake mimi Njoki sitaenda kumchumbia mwanaume, lakini kuna vile unafika mahali unajua ya kwamba huyu jamaa kulingana na venye tumepelekana na yeye, he's a great person na ni mtu tunaweza tembea na yeye muda mrefu ama miaka mingi zaidi.
Yes. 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 Yes.
Hivyo basi kitu ya kwanza,
Mhm.
usikuje kwangu kwa kupretend.
Mhm.
Hapana. Don't dare pretend because utapretend ya kwamba unanipenda.
Yes. Yes.
Mimi nami I will provoke you.
Mhm.
Itafika wakati because wacha nikwambie, as a grown up una
Yes. Mtumishi tulia. Tulia usikie maneno.
Hey, KG. Nitafika wakati ambapo ninaona ya kwamba huyu mtu kuna, okay, niseme hivi, Si tumeanza mahusiano.
Yes. Yes.
Kuna siku tutaketi chini tuzungumze.
Yes.
Kutoka kwa yale mazungumzo nitapick one or two things na nitaziweka at the back of my mind.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni kitu nitakuwa nakumbukanga ulisema.
Yes.
Tumeelewana?
What?
Haya, tunaendelea. Vile tunavyosonga, tuseme kama mimi natamani sana ama mimi sasa venye niko, mimi ni mwanahabari. Ni kweli?
Yes.
Naye yule mume ambaye ananichumbia,
Hmm.
kulingana na kuongea kwake, anafika mahali ananifunga.
Hmm.
Na ananifunga na nini? Masaa zangu,
Mhm.
yale mambo ambayo ninafanya na watu huku nje.
Mhm.
Sawa?
Yes.
Kwa hivyo anaanza kukua na ile mistrust in one way or the other.
Hmm. Mhm. Yes.
Tumeelewana?
Eh.
So inafika wakati bado hiyo si nitachukua na nitaweka pale.
Hmm. Eh.
Kwa hivyo ujue huyu mtu ninaenda kila wakati tumekutana, najua huyu ni mtu tunaweza kaa, huyu hatuwezi kaa.
Hmm. Mhm.
Kwa nini?
Hmm.
Kuna zile vitu ambavyo mimi mwenyewe napenda na huyu mtu hafiki ile kiwango, na kama amefika, amefika 1, 2, 3, 4, hajahitimu.
Mhm. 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 Yes.
Sawa?
Mhm.
Kwa hivyo yule mtu namweka pale pembeni, lakini sitamwambia nimekuweka pembeni. Hapana.
Hmm.
Wewe utakaa tu pale.
Mbona usimwambie umharibie time?
Na hakuna.
Inafaa umwambie
Sikiza, siwezi mwambia manake hapa tu
pastor anakungoja.
hapa wakati tunapokutana mara ya kwanza, 2, 3, lazima nikuwe nimeanza kukusoma vizuri.
Yes.
Si nimeanza kukusoma?
Mhm. Yes.
Hivyo yale mambo nitaenda nikiguza kamoja. Na ujue mimi ni fulani wa fulani na kazi yangu ni hii na napenda hivi, naye pia ataniambia.
Eh. Mm. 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 Mhm.
Tumeelewana?
Yeah.
Ujue siku ya kwanza sitamwambia ati Mimi hiyo sitaki. Unaona? Manake nitamvunja moyo. Maybe alikuwa na high hopes nami. So sitamwambia outright. Nitamleta tu pole pole, nikimwonyesha ya kwamba unaona ile kitu uliniambia, na tukiangalia katika hii direction. So yani najaribu kumbring towards me, juu hata mimi nampenda, nimbring towards me to come to an agreement. But if at all we cannot be in an agreement of what I need or what I want in this particular relationship, haiwezi work. Tumeelewana? Haiwezi work. So at the back of my mind nitakuwa najua hii na mchungaji aliniambia 1 2 3. Hii 1 2 3 mimi sitaweza. Unaona?
So kumaanisha hiyo relationship hauko.
Itafika wakati mimi ile relationship si yuko. Na uko
Mbona ingoje ifike hiyo wakati? Mbona usimwambie mapema?
Let me tell you one thing.
Mwambie brother, mimi hapa.
Wacha nikwambie. In my tradition kuna kitu inasemangwa ya kwamba huwezi rusha mtu nje kama hamjaketi chini kuzungumza. Unaona? Hata in the same same tradition wanasema kwamba bwana anapomwadhibu bibi yake, huwezi fungua mlango ukamwadhibu bibi kama umefungua mlango. Lazima ufunge hiyo mlango na uweke fungu kwa mfuko, manake unamleta karibu na wewe. Haumchapi sababu haumpendi. Tumeelewana? Unamwadhibu manake unampenda na hutaki atoke kwa hiyo mlango. Hivyo basi lazima umzuililie because ni mali yako. So nami hapa sitakuja tu outright. Remember, if in humanity hufai ku break a man's heart just like that. Utamleta mpaka pahali utaona ya kwamba jamani, sasa mahali imefika, hatuwezi endelea. Kwa nini? Yani haufiki level yenye nataka ufike. Na sana sana ukiangalia watu hukosania tu vitu tudogo ambapo mume ama mchumba wangu anataka kusisitiza lazima Unaona hiyo jina tu lazima.
iwe hivyo.
Hiyo ndio most of the people, most of the women wanasikianga ya kwamba hapana. Ama mimi nikiwa mwanamke nasisitiza lazima jambo fulani ulifanye ndiposa tuweze kuendelea.
Pea mtumishi microphone.
Hey, kweli.
Wow, mtumishi, kumeanza kuwaka.
Yes. Hey, kumewaka kweli.
Wewe sasa ile unaenda kwa uko kwa relationship, unafanya courtship. Ni nini unakuanga unaangalia? Kwa sababu umekuwa na 3. Nini ulikosa kwa hao 3 unangoja kwa hao 4? Nini unaangalia kwa hao watu?
Mimi chenye kilifanya tukosane na wao,
Ni nini ulikuwa unaangalia na hukupata?
Nilikuwa naangalia mtu mwenye anaweza nipenda nikiwa na pesa na nikiwa sina, kwa sababu kwa maisha ama kwa ndoa kuna kupata na kuna kukosa. Sasa ukiona mtu wakati unamnunulia vitu ama wakati unampea vitu ndivyo anakupenda, na wakati umekosa sasa mmekuwa maadui, unajua hapa hakuna ndoa. Wakati tutaoana, nikipata hivyo ndivyo ndoa itakuwa, nikikosa ndoa inakosekana. Sasa nikaona hakuna haja ya kutengeneza ndoa ya aina hiyo. Sasa mimi nikaamua heri tuachane kukua mapema, na nikasema venye kunaambiwangwa better a broken relationship than a broken marriage. Sasa nikaona wa pili nikachukua, nikaona ni the same, watatu ni the same. Sasa mimi nagojea nipate wanne, nimsome na yeye nione kama atarudia tabia za wale watatu, lakini hata nikigojea wanne kuna kitu naangalia. Wakati mtu anaangalia bibi, unaangalia mwenye atakuinua ukianguka. Kama mtu hawezi kukuinua wakati uko chini, huyo si bibi. Kama mtu anakupenda wakati unampatia pesa yako ama wakati unamnunulia vitu. Na ninasemaga ya kwamba ni vizuri wakati mko kwa in a relationship, kama date ya kwanza mwanaume ndiye anafaa kununua chakula na chenye mtakula ama chenye mtakunywa.
Mbona isiwe hata mdema anaweza nunua?
Anaweza nunua, sikatai, lakini tunasemanga we lead, others follow. Mwanaume ndiye kiongozi. Kwa hivyo mwanaume anaweza ongoza anunue na mara pili anunue, lakini huwezi pewa miezi kama 3 ama miezi 4 na wewe hata handkerchief ya 50 hujawahi nunua ukapelekea yule na mko kwa safari moja. Kwa relationship Kwa relationship inafaa you give, I give back. Hiyo ndio tunaita kureciprocate. You reciprocate. Si ati mwanaume angalie aone yani ni mimi napeana tu, yule ni kazi yake ni kupokea, lakini mimi sijai pewa kitu. Hata wengine hata hug hawapatiani. Hug tu na ujue hug hainunuliwi. Hawapatiani Hug.
Hawapatiani? Wewe ulinyimwa hadi tu hiyo.
Ah, mpaka hug nimenyimwa. Unaona, mnakutana, mnasalimiana, ukitaka kumhug anasema ah, ah, tujafika hapo.
Ah, si ni watu wa Mungu.
Kwao hamujafika kwa hug, lakini kwa kumnunulia kuku mumefika, eh? Ah, si unaona wanaume tunafinyiliwa. Kwa kununua kuku tumefika, lakini kwa hug bado.
Enyewe wamefinyiliwa sana. Enyewe wamefinyiliwa sana.
Si unaona?
Eh.
Mimi nikiona ni mimi niko kwa uwanja peke yangu, mimi najiondoa pole pole. Kwa sababu mimi siwezi kubali unikule mwezi wa kwanza, pesa yangu endelee kukula mwezi wa pili na watatu hata wanne ningoje. Utanitafuta unikose, kwa sababu hii pesa yangu natafuta kwa jasho kubwa, na unakula na mimi nakubali ukule.
Yes.
Nasema siku moja mambo itakuwa mazuri. Mimi nangojea mambo iwe mazuri, nakosa haikuwagi mazuri. Unaona ni kama wasichana, sitaki kusema ni wote, but majority of them wanajipenda sana. Na wanajipenda kwa nini? Wanaona ni kama wao wanafaa yani kufanyiwa mambo mazuri, lakini sisi wanaume wanatuacha nyuma.
Okay.
Na ndio maana unaona wanaume tunafika mahali tunachoka haraka.
Okay.
Kwa sababu unarusa mistari, unatoa pesa yako, lakini wewe chenye unagojea upewe, hata unakuta wengine hata chakula ya wanaume hawapati.
Enyewe wamefinyiliwa sana.
Hata chakula ya wanaume hawapati. Wasichana wanataka kukula pesa, lakini wanasema Biblia inasema mpaka tuoane. Biblia siseme mpaka tuoane, mpaka pesa yangu ungojee tuoane. Kwa nini pesa yangu ungojee tuoane? Lakini pesa ya chakula ya wanaume unangojea tuoane?
So wewe ukifanya dating unatarajia wakati nampea pesa na mnunulia chakula, inafaa chakula hii ingine anipee.
Mpaka hug, anze na hug.
Oh, so wewe shida.
Hug, mnisikie kwa kweli nimependwa. Ha? Nisikie kwa kweli nimependwa. Sasa hug unaninyima kwa nini na unakula pesa yangu? Mimi ukininyima hug siku mbili tatu, ya nne hutanipata. Ya nne hutanipata. Si hata mimi nahitaji mapenzi. Kwani mapenzi ni ya side moja? Both sides. Mapenzi ni ya side zote mbili. Eh? Si useme ati nikupee pesa ufurahie ukule vizuri na hiyo pesa nimetoa jasho. Najinyima nikufurahishe, lakini mimi hug unaninyima mpaka chakula ya wanaume unaninyima, unaniambia tungoje mpaka tuoane.
Pea mic Njoki.
Si tungoje tuoane mpaka pesa zangu.
Njoki, chukua mic.
I can't admit that.
Njoki, wakati una date a man, ni kitu gani ya kwanza anaweza fanya put off?
Yes. Point number one, KG. Kuna jambo ambalo nataka kwanza kurekebisha kidogo.
Yes.
Mchungaji umesema ya kwamba sisi ladies tunajipenda zaidi. Jambo la kwanza, na nitakurudisha pale wakati wa creation.
Yes.
Ulipolala, nilitolewa kwako. Ni kweli? Mbavu ilitolewa ndiposa mimi nikaundwa. Ukijaribu kuangalia kati yangu mimi na wewe, kuna utofauti mkubwa. Manake Mungu alitake time kunitengeza mimi. Ni kweli?
Yes.
Mimi in fact sikuumbwa, nilitengezwa. Na ule mfupa nilitengezwa. Features zangu si kama zako. Ni kweli? Inapokuja ati mimi Njoki najipenda, lazima nijipende because after the Bible says wakati Abraham, wakati Adam aliamka, alipata sawa binadamu hapa kasupu, yani alifurahishwa sawa sawa.
Noma.
Na venye nako kale kasichana kalijirepresent kwa Adam, ai kalimvutia. Ni kweli?
Yes, yes.
Hivyo basi kama mimi mwenyewe sitajipenda, sitaweza kukuvutia wewe.
Weka mic.
Tumeelewana?
Weka mic.
Sitaweza kukuvutia. Kwa hivyo pale hata ukisema wanawake tunajipenda, ni kweli kabisa.
Yes.
That one I concur with you.
Yes.
Tunajipenda. Na jambo lingine, unaposema kwamba wewe katika mahusiano unataka kwanza nikupatie hug, Kumbuka, nyinyi wanaume kuna jambo ambalo hamulifanyangi sana kama sisi.
Ah. Ah. Mm.
Manake mimi sitoki kwangu kama sijaingia na hapo nikapiga
Mm. Mm.
Tengeneza.
shawa, nikajitengeza, alafu nikatoka.
Makeup.
Mm.
Ni kweli? Lakini wewe unapiga blanketi unatoka, umekuja ati sasa ndio tuko meeting, tumekutana. Lakini unaona hata ile kupatana tu hivi.
Ah.
Sawa?
Eh.
Kuna vitu viwili vitatu ambazo zinamzuia mwanamke kumhug mwanaume.
Mm. Mm.
Wacha nikwambie.
Mm.
Saizi nitatoka hapa na niende nipatane na mtu amepiga shower vizuri kama rash ndio kale. Ai jamani, huyu mtu nitamhug hata kama yeye mwenyewe hapendi, ai lazima ha.
Hata kabla aseme.
Tumeelewana?
Umeelewana, umekuja vizuri sana. Endelea.
Ah, wewe acha basi.
So inalingana. Wanaume wengi and especially wenye hawana watu.
Ah.
Sisemi kwa wale ambao wameoa. Hapana, unajua sasa hata wewe wenye
Unaweza hug mwanaume after mmefanya dating ya siku ngapi?
Unaona sasa tupatane ya kwanza, hiyo sita, hiyo ni kujuana. Kulingana na venye utajipresent ya kwanza, hiyo ndio itanipatia hata nguvu ya tukimaliza hiyo meeting nitakuhug. Tumeelewana?
Umeelewana?
Because ni venye umejipresent, yani sasa nitakwambiaje? Sijui kama unanielewa. Present yourself as a man. Sawa? Don't present yourself as a person that I'll be having sympathy on. No. Hata kama uko broken within yourself, do not bring out that broken man. Come, kuwa na ujasiri, that courage, it will attract me. Na hata kukuhaga haitakuwa ni issue kwangu.
How many days or time utafanya dating na yeye ndio mpee hiyo mambo ingine anataka?
Yes. Ehe. Chakula ya
Yenye wanaume, yenye analilia tu chakula ya wanaume yeye peke yake.
Haki yangu. Haki yangu.
Yeye ndiye anasema. Ehe.
How many days or time utafanya dating ndio hapo sasa uende ulale na huyo mwanaume?
Ehe. Sasa sikiza, it depends with the couple.
Yes.
Sawa? Because as hatujaoana.
Hamjaoana? Si hii ni machali.
Na mimi kuna kitu na advocating, but ni kwa wale watu ambao wanajielewa zaidi. You cannot wait until marriage. Kwa nini? No, ungeuliza KJ kwa nini? Manake unaweza pata ya kwamba ile kitu ulikuwa unatarajia sio yenye umepata. Naweza kuja nimepiga shawa ingine moto, lakini what you're thinking na una ni visualize, it is not the way I am.
Okay.
Sawa? Kuna watu unaweza huyu ni mwanadada, kumbe ni mara mbili.
Okay.
Sawa? So at times no wonder unaona unapatanga ya kwamba huyu mtu lazima utajipata katika ile kitendo cha ndoa mkiwa na yeye.
Swali ni
Tumeelewana? So umeniuliza ya kwamba ni muda upi nitakaa ndiposa niweze
Yes. After mtafanya courtship ama dating ya how many times ama how long ndio mlale na huyu mtu?
Sasa hapa ndio kizungumkuti na kwanga.
Yes.
Because unapatanga mimi na yeye tumepatana, ako njaa niko njaa, sawa?
Yes.
Kwa hivyo hata tunaona hata kesho ni sawa. Na kuna wengine especially nowadays unapata mtu mumepatana hata kwa hiyo online na mnapanga date, na hiyo date ya kwanza ndio kila kitu.
Mnamalizania huko.
Unaona? Sasa hiyo mnaharibu. Because me, I was looking for a husband, he was looking for a wife, lakini pale tumekuja na ile njaa, hamaki ya mwili, tumejipata katika ile tendo.
Yes.
Sawa?
Yes.
Mnapopatana naye siku ya kwanza, ni kuzungumza mjuane, kutoka pale, si sasa umemwe.
Wewe tujibu kama wewe.
Umejua.
How many?
Mimi ndio sasa. Sasa ni mimi najibu.
Mimi nataka uniambie after this long.
So ikifika pale tumejuana na siku ya kwanza tumeenda, kila mtu ameenda kivyake.
Hey. Yes. Home.
So nikienda pale nyumbani nitaanza kuwaza na kuwazua, nijiulize, na huyu jamaa ametosha mboga. Sawa?
Okay.
Siku ya pili, kwanza mimi, point number one, if you don't talk about a baby, mimi hatuelewani. Kwanza si unajua mimi niko na mtoto ama niko na watoto. If you show me that you don't have interest na watoi, that relationship hata haiwezi enda siku mbili. Yes, that is me. That is me. Sawa sawa. Haya, tuingie sasa katika amependa, ameongea kila kitu yenye mimi nataka, amefanya.
Yes, yeah.
Sawa? Sasa tuko pale, ni muda upi nitamwangalia ndiposa niweze kuingia naye katika kitendo cha ndoa? Si ndio?
Kitanda, yes. Yeah.
Pale kwa kitanda sitaingia tu pukulu. Hapana. Na sio siku ya kwanza, si siku ya hata si mwezi wa kwanza. You have to meet my requirements.
Yes.
Basi hapo kuna kazi.
How?
Point number one, I need to know that you are man enough. Saying that you are man enough,
Fafanulie.
nataka kujua. For instance, are you a man that can be able to think of my child? Sawa sawa. Kama wewe ni mtu ambaye unafikiria mtoto wangu hata kuniliko mimi, hey, my friend, umenivuta hivi kama magnet.
So wewe unajiongea kama wewe as a single mom.
Naongea kama mimi as a single mother.
Okay.
Sawa sawa? As a single mother.
Yes.
Because heart of a mother ni ule mtoto.
Yes.
Because mimi kwangu, you cannot come and you be a priority in my life more than my child. Tumepatana? So if you are there na sasa tumepatana na tumezungumza, lakini you are not showing any interest in my child, you are out.
We. So lazima, so kumaanisha lazima a win your child first.
Win, Mimi si unajua vizuri sana nakupenda, but now make effort of winning my child.
Si hata wewe sasa.
Ukiwin ule mtoto, sawa, ama interest yako ikikuwa kwa ule mtoto, umenipata mimi. In fact, hata ukinipata in 2 months umefanya yale mambo unafaa kufanya kama baba, I'll give in. Tumeelewana? Because already you have taken the priority that my child is your priority. Usikuje kunionyesha ya kwamba mimi hii Njoki, you're my priority. No. Cut the crap, niambie Njoki, mtoto school fees yake imelipwa. Kuna chakula kwa nyumba. Ukiamka asubuhi, don't start with me. No. Don't start with me.
Anza na mtoto.
Anza, Njoki, how is your morning? Mzuri. Mtoto ako aje?
Ako aje?
Ama watoi, hey, jamani wanaendelea vipi? Walienda shule? Na alafu ABCD tuzungumze hayo. Sasa kutoka sasa ondoa watoto. Hey my dear, uko aje? Hiyo my friend.
Then chenye unamaanisha ni kuwa once anawini mtoto, mumeanza dating.
That's it.
Hata kama ni siku moja mbili amewini mtoto, uta give in.
Hey, I will give in like Nakwambia I'll give in like very fast.
Na utampea everything anataka.
Kwa nini? Because this particular person cares more about my child more than myself. A single mother, and I'm speaking on behalf of single mothers. A single mom anakuanga anaangalia kama wewe hutaki mtoto wangu ama huwezi toka na huko, mimi hata usininunulie anything, but come with some yogurt. Hii Njoki, hii ika shopping ni ya watoto.
Na mtoi.
Sawa sawa? Hata usinipatie anything because mtoto wangu akikula nimekula. Mtoto wangu anapokuwa na amani, niko na amani. Because I'm working for the sake of my children. Sawa sawa? So if you win ama if you have the heart of a child in your own heart without pretense, because ni kama tulipewa kipawa wengine as single mothers, najuanga kudetect you're pretending, you are genuine.
Okay.
So katikati ya hawa watu wawili najuanga, this particular person unajifanya ndiposa unipate.
Oh yeah.
Sawa? Lakini mtu genuine anataka kujua watoto wametoka shule, wamefanya homework, jamani, na wewe uko aje? Yani every now and then that particular person is up to this child is okay. Kwa hivyo unajua this is a father figure.
Wow.
Sawa? This is a father figure. Lakini sasa unaweza patana na mwingine hata shughuli yake haiko kwa, hata hataki kujua kama mtoto amekula. Ukimwambia jamani nahitaji 1K manake yes, mtoto sijamaliza kununulia vitabu, sijamaliza hata hana kiatu, kiatu yake imepasuka.
Mtoto yako home, hajaenda shule, hana vitabu.
Anakwambia hiyo mambo tutaangalia. Amemalizia hapo, alafu ana jump into sasa ulisemaje?
Hiyo mambo yetu.
Hiyo tafadhali, hebu tuonane next century.
Pea pastor microphone. Pastor, hapa kuna kitu mpya imekuja, hatuko tumeipangia. Wewe unaweza kubali a single mom, wewe mwenye una mtoto?
Kuna shida.
What if ako na wawili na wewe huna?
Inalingana, watoto si shida.
Yes.
Inalingana kama mama ya hao watoto na huyo, yani mama ya hao watoto na hao watoto pia wataniheshimu na wanipokee. Yani unajua the reason why I'm saying this, kuna jamaa mwingine, mimi napenda sana kupeana mfano na watu wenye nimewahi ona. Kuna mtu alioa msichana ambaye alikuwa na watoto wawili. Mmoja alikuwa mvulana, huyo mwingine alikuwa msichana.
On their way developing their family, kijana akaitwa na baba yake huyo mwenye alioa.
Hiyo sasa stepfather.
Stepfather.
Stepdad.
Akatumwa kwa duka. Akaambiwa, shika hizi pesa. Alikuwa kijana mkubwa kubwa kama miaka kitu kama 7 8 hapo. Huyu mtoto anafaa kutumwa kwa duka. Akaambiwa enda ulete hii na hii na hii. Akasema sitaenda. Wewe hata si baba yako.
Akasema hivyo.
Akasema hivyo. Sasa huyu stepfather alijiuliza, kwani nilijifanya nini? Sasa huyu kama ameniambia hivyo na ako mchanga hivyo, how comes akiwa mkubwa wa miaka 15 kwenda mpaka 20, si atanigonga?
Yes. Akikuwa mkubwa atamgonga ngumi.
Sasa akashindwa atafanya nini. Sasa mimi nikaanza kuogopa, nikaona sasa heri nioe.
So kumaanisha wewe huwezi wewe mwenye ako na watoto. Full stop.
Hapana, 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 naweza, lakini si wavulana, wasichana.
Wasichana, kwa nini wasichana, kwa nini si wavulana?
Wasichana wanakuaga na moyo mtulivu, si kama vijana.
Ama unaogopa watakugonga ngumi?
Kama huyo alikuwa vijana, unajua msichana alikuwa anatumwa na naenda. Kijana ndiye alikuwa anasema hata wewe si baba yangu.
So kumaanisha huwezi oa mtu mwenye ako na watoto vijana
Siwezi. Siwezi.
mpaka wao wasichana.
We.
Hapo kuna shida kidogo.
Kwa sa.
Sorry. Hapo kuna shida kidogo kwa sababu what if mwenye Mungu atakuletea ni ubafu wako kabisa, mwenye unasema unatafuta huyu wanne na kuna watoto wawili, alifanya mistake akapata watoto wawili vijana. Utafanya nini?
Sasa wacha nirudi kwa hiyo courtship. Courtship lazima mpaka hawa watoto wawe included. Mpaka lazima nitembee kwa kina msichana, kwa kina mama yao hawa watoto. Nione hawa watoto wanajibehave aje wakiniona. Wananiheshimu aje. Courtship si kitu ya kwenda miezi miwili. Courtship sana sana, courtship ya miezi miwili haiwezi kukusaidia. Courtship ile inafaa ni courtship ya kutoka miezi 8 mpaka mwaka, lakini isizidi mwaka.
Okay.
Ili uweze, hata kama hutajua mtu 100%, kuna some very important points utajua za huyu.
Yes.
Huyu ajue zako na wewe ujue zake. Sasa unafaa kutembea kwa kina msichana. Aka katoto unakaita. Mara ya kwanza unakaletea biscuit ya ma sweet.
Yes.
Sasa ukaonyesha wewe ni baba yake. Siku ya pili kaletee hata kama ni mkate, cake hivyo.
Yes.
Chenye utaweza. Hata kama ni katoto kasichana, kama uko na uwezo katengenezeshe nywele. Alafu siku hiyo ingine kaite, katume mahali. Hata unaweza katuma ukanipatie ile kitu. Uone respond yake. Hapo ndipo utajua kama uko na familia ama hauna. Kwa sababu ukikimbilia kuoa, ndio maana huyo aliambiwa hivyo, kwa sababu kuna interview hakufanya ile familia kabla ingie kwake.
Yes.
Kwa sababu watoto si wabaya, sisemi ni wabaya, lakini chenye kibaya ni ulelezi, ule malezi ya wale watoto. Wengine wanaambiwa baba yao aligongwa na kilori. Kwa hivyo kuko kugongwa na kilori, akionyeshwa baba mwingine anaona mwingine aligongwa na lori, kwa hivyo hata huyu anakaa kugongwa na lori. Kwa hivyo sitamheshimu. Vile.
Pastor.
Yes. Malezi ya watoto kwa huyu mwenye unataka kuoa it matters a lot.
Yes.
It matters a lot. Kwa sababu kukuheshimu kwa hao watoto kutalingana na huyu mama yao kama atawaonyesha kukuheshimu.
Yes.
Lakini akiwaonyesha uligongwa, yani the previous father aligongwa na lori, hata huyu mwingine hata kama hajagongwa anakaa kugongwa.
So kumaanisha hata kama mama ya watoto amekupenda aje ama mmependana aje, once tu ni vijana utamwachilia aende.
Unajua vijana sometimes wanakuwa na vichwa gumu.
Yes or no?
Eh?
Yes or no? Mi sitaki story. Yes or no? Hii ndio swali nataka. Mmependana na mama ya huyu. Huyu ni single mom, a single mom. Mmepatana na yeye. Mmependana. Mmeelewana. But ako na watoto vijana wawili. Utamwachilia aende?
Talingana na age. Talingana na age. Age matters.
Pea Njoki nini mic kwa sababu wewe tunashindana kidogo. Njoki, umepatana na pastor.
Yes. Aha.
Na pastor, mmependana kabisa kabisa, amekupenda, mmependana kufa kupona.
Kabisa. Yes.
Akwambie uko na watoto vijana, siwezi kukubeba not unless uache watoto kwenu ama upelekee baba yao ama kwa sister yao.
Yes.
Na umempenda kabisa, ana roho yako with everything within you.
Yes.
Utafanya nini? Utapeleka watoto ama utamwacha kwa sababu ya watoto?
Point of correction. Mimi Njoki, ni mimi tumechumbiana na yeye.
Yes.
Ni kweli? Na kabisa pahali tumefika na hiyo mapenzi, amefika kiwango ya kwamba akajua hawa watoto ni vijana na hawezi penda hawa watoto because ni vijana. Ni either niwapeleke. So mimi kwangu watoto sitapeleka because like myself I'm an orphan, kwa hivyo sina wa kupelekea. Sawa? Haya, sina mzazi ati nitawaacha ushago.
Kwa mfano tu uko na wazazi.
Haya, na tuseme, haya, jambo la pili, hawa watoto siwezi wapeleka kwa baba yao. Tumeelewana? Maana kile kilichonitoa kwa baba yao ilikuwa ni mambo tofauti ambayo ilifanya mimi Njoki singeacha wale watoto kwao.
Yes.
Sawa? Na kulingana na mimi, sisemi kulingana na mila ama desturi, nasema kulingana na katiba yangu Njoki, siwezi wacha mtoto kwao.
Yes.
I work with my child, I work with my children no matter what. Tumependana na mwanaume, tumepatana, amenipenda, hakuna.
This is the question. Wacha niulize tena na unipe tu jibu yes or no.
Uliza. Yes.
Umepatana na huyu mwanaume, kwa mfano tu huyu pastor, mmependana, yaani unaona huwezi ishi bila yeye, yeye ndio wako, na pia amekuonyesha love ile ya ukweli, si ile ya chorochoro chorochoro.
Ehe. Yes. Eh. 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 Uh-huh.
Na imefika pahali mnataka kuoana, na anakuambia uko na watoto wawili, uko na watoto wawili, aidha ukuje peke yako ama tuachane, ama upeleke watoto kwenu ukuje.
Eh. Eh. Mambo ni mawili. Yes. Ehe. Ehe.
Utakubali ama hapana?
Hapana. Kitu ya kwanza siwezi kubali kutenganishwa na watoto wangu juu ya ndoa.
Juu ya mapenzi.
Juu ya mapenzi that is. Sawa?
Lakini kuna watu wanafanya hivyo.
Lakini kwangu mimi siwezi. That is a no for me.
Okay.
Yes. Haya, jambo lingine kuna kitu mchungaji amesema ya kwamba nataka tu kurekebisha kidogo.
Pastor, uko na kazi.
Mchungaji, kuna mahali umesema kwamba kuna huyu mwanaume alituma mtoto naye mtoto akakosa kuenda, akamwambia mimi siendi.
Beshte yake.
Sawa? Niongee kuhusu single mothers ambao wanajielewa.
By the way, karibu niulize hiyo swali tu saa hii. Problem ilikuwa ya huyu mzee ama mama?
Aya, sasa hapo ndio niko. Problem haikuwa kwa bwana ama kwa huyu mwanaume. Problem ilikuwa kwa mwanamke.
Aha.
Sawa? Manake mimi kama Njoki ndio ninafaa kuonyesha watoto wangu nidhamu na kuheshimu watu. Sawa? Kama mtoto wa miaka 7 hauwezi mtuma akaenda, wewe sasa na ni wewe tunachumbiana, ina maana ya kwamba hata jirani yangu akamtuma haizi enda. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa kujua. Jirani yangu hapo nje, mwenye naweza patwa na shida hapa kwa nyumba nikambishia kaniitika, hawezi hata ule hawezi mtuma huyu mtoto. Haya, kitu ingine. Hivyo ina maana ya kwamba mimi kama mzazi, ni mimi niko na hawa watoto vijana, ninafaa kuwaonyesha kumuheshimu. Na si ukiona hakuheshimu, jua hata mimi mwenyewe haniheshimu.
Yes.
Sawa sawa. Hivyo hapa ndio unakuja kuelewa ya kwamba malezi yangu kama mwanamke kulea hawa watoto sijahitimu. Na sijahitimu kwa nini? Maybe sipatangi wakati na hawa watoto. Hiyo ndio kitu, jambo la kwanza linafanyanga mwanamke akuwe yeye mwenyewe hawezi kuwa amehitimu katika ulezi wa watoto. Na hapo ndio unapatanga watoto wamekosa nidhamu, hawa watoto hawezi kuheshimu hata kidogo. Manake mimi mwenyewe hawajanipatia heshima.
Yes.
Maana niliwafundisha ama matendo ambayo wanafanya pale ndani ya ile nyumba ni matendo ambayo yanawaonyesha kwamba heshima mimi mwenyewe sina, hivyo basi sifai kuheshimika. Nawe nikikuleta kwa ile nyumba hutaheshimika, manake kitu ya kwanza hawajaniheshimu. Lakini nikilea mtoto katika heshima, upendo na Uhusiano mzuri ndani ya nyumba. Ukija pale ndani ya ile nyumba utafurahia. Kwa nini? Nimewafundisha unaheshimu mpaka mdogo wako ama unaheshimu mkubwa. Haijalishi kama you are the first born or you are the last born. Bora heshima idumu katikati ya nyinyi wote. Tumepatana? Hivyo ule bwana hakuwa na makosa, mwanamke ndiye alikuwa na makosa. Na huyo bwana alifaa kuchukua miguu na virago za kwake saa hizo na akatoka. Yes.
Now, another question.
Yes.
Sasa ile mna date.
Yeah.
Na tunatumia tu mchungaji kama mfano.
Manake ni sisi tuko hapa.
Ni inafaa sasa wewe uende kwa huyo mwanaume ama atakuwa anakuja kwako? Ni wapi inafaa ulale siku ya kwanza? Sasa ile mna date.
Siku ya Aha.
Yes.
Sasa nikijibu swali lako, mimi ni siku ya kwanza tumepatana na tunataka kuenda pamoja, tulale pamoja.
Yes.
Wacha niweke hivyo kinagaubaga. Tunahitaji kulala pamoja. Mimi hata kuja kwangu. Sawa? Nami sitaenda kwake. Sawa? To be on the safe side. Tutafute mahali, manake places are so many.
Yes. Yes.
Tukomboe pahali, tuende pale tukafanye zile vitu ambazo tunataka kufanya, kisha tukitarajia kupanga.
Yes. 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 Okay.
Yes. Sababu gani? Sababu most of the time unapata ya kwamba mimi kwangu hujui naishi na maisha gani, mchungaji.
Yes.
Ni kweli? Hujui katika ile nyumba nimeleta watu wangapi.
Yeah.
Sawa? Manake hiyo ndio ile lifestyle iko sahihi kwa wanawake wengi.
Yes.
Sawa? Na hapa ndio heshima na kutokuwa na nidhamu inatoka kwa watoto. Aya, hapa ndipo watoto wataniheshimu na hapa ndio watanidharau. Kwa nini? Nimekuleta leo na tumekuja kwangu, tumeingia bedroom ama tumepiga pasia tu, tumejikunja hapo. Ni kweli? Wale watoto si wajinga. Wanaona, wanasikia. Sawa? Hivyo hao watoto leo wakiona Njoroge, kesho waone Gatifa, kesho kutwa waone mwingine, wataniheshimu. Kwa hivyo kama mimi Njoki, mimi kwangu is a no-go zone.
Sawa.
Yes.
Pea Pastor Mike. Pastor, una date a woman na imefika siku ya mechi.
Yes. Yes.
Na ni wapi unaweza enda kwa mwanamke ufanye mechi ya kwanza?
Hapana. Hapana, siwezi. Kwa sababu
Wewe unaweza enda kulala kwa mwanamke hata kama mna date?
hapana. Kwa sababu kuna mwimbaji aliimba akasema nyumba ambayo haulipi achana nayo.
Wachana na mwenyewe.
Kwa sababu kama hulipi hujui nani analipa.
By the way.
Unaweza kutwa huko uambiwe go under the bed.
Na shughuli ziendelee.
Usikie mlango umegongagongwa na ni saa 6 ama saa 7 ya usiku. Na wakati huo
Uko kwa floor saa hizo chini ya kitanda.
Sasa
Na mwenye amekuja hawezi tulia. Lazima agonge.
sasa uambiwe we go under the bed. The owner of the house has come.
Amefika.
Sasa but instead of that madharau, unafaa the same same thing my sister amesema.
Yeah.
Tafuteni kanyumba mahali.
Yeah.
Hiyo nyumba ni ya landlord ama landlady. Nyumba mumelipa, hakuna mwingine atakuja kulipa mpaka masaa yenu ishe.
Yeah.
Tuko pamoja.
Yes. Yeah.
Sasa hapo both of you mtakuwa comfortable.
Wow.
Kwa hivyo sifai kuenda kulala kwa msichana na siwezi kubali.
Bas, now mumeoana. Sasa tumekuja kwa ile mada mlikuwa mnangoja sana. Mmeoana. Mko kwa nyumba. Wewe na bibi na bwana. Na hapa sasa tunatafuta the best man. Nani mwanaume mzuri? Vitu gani zitafanya huyu akuwe mwanaume mzuri ama ni vitu gani tutasema huyu ni mwanaume mzuri? Sasa mmeoana. Wakati mnaoana, mnaongea nini? Wakati mmeingia kwa nyumba. Kwa sababu hapa tunasikia mmekuja kama huyu amekuja msaidizi wako. Wewe ni the head, wewe ni the king. Utaremain hivyo kwa sababu huwezi badilika kuwa mwanamke. Wakati unaoana na mwanamke, swali ni unaweza pika mwanamke akiwa?
Mimi siwezi.
Unaweza osha vyombo akiwa? Unaweza osha mtoto akiwa? Unasema pika degi, kuosha nyumba akiwa? Unaweza osha kiatu yako akiwa? Unaweza endea mboga akiwa?
Ah, mimi siwezi.
We kama mwanaume sasa, jiongelee kama mwanaume. Vitu yenye huwezi fanya kama ushaoana na mwanamke.
Mimi kitu yenye siwezi fanya bibi yangu akiwa na si mgonjwa. Siwezi.
Toa ugonjwa. Tuongee bibi akiwa, wachana ugonjwa.
Bibi akiwa kitu chenye siwezi fanya. Unajua maziwa ikiwa kwa kitchen, heri imwagike.
Huwezi toa bibi akiwa.
Siwezi toa juu hapo ndipo kukaliwa chapati kunaanza. Wanaume wengi wamekaliwa sana. Kwa sababu akiwekelea si alikuwa anajua itachemka. Kwani hakuwa anajua? Alikuwa amekuweka hapo kama mtego ili ajue kukukalia kwake kutaanza wapi. Ukitoa kuweka chini, the next time atasoga soga kwa hiyo ingine mpaka afike mahali akukalie kabisa. Kwa hivyo mimi siwezi pika bibi akiwa, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Siwezi fua nguo bibi akiwa, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Siwezi osha mtoto bibi akiwa, kwa sababu hiyo pia ni kazi yake.
Huwezi pika chai.
Hata chai siwezi pika. Hadi nikakunywa kwa hoteli, kwa sababu kila mtu ako na majukumu yake. Kila mtu ako na majukumu yake kwa nyumba. Ha?
Na ukikula kwa nyumba, ndio hii table. Umekula na bibi ako busy pale bedroom. Mimi kupanga manguo, unajua sasa wakipanga nguo wanaendanga wanakaa pale na watoto story nini. Wewe umekula, umemaliza na kitchen ndio hiyo. Na unataka kikombe ya maji, utafanya nini?
Si akuja anipatie. Kwani kazi yake ni kwani nilimuoa kuja afanye nini kwangu? Bibi si ng'ombe atengeneze mbolea. Bibi ni reserve. Hata kama niko wapi, hata kama niko Amerika ama niko wapi, aniserve. Kwa sababu kwa nini nichukulie kikombe na ako? Hata kuna mwanaume mwingine alisema hufai kujipakulia chakula bibi akiwa, hiyo ni laana. Sana sana kwa Wakikuyu. Uchukue nini hii kiti ya kupakua chakula. Upakue chakula bibi akiwa ukule. Kwani bibi kazi yake ni gani hapo? Anafaa kukusafu.
Kwani bibi kazi yake ni gani kwa nyumba?
Bibi, kazi ya bibi kwa nyumba ni akupikie, akufulie nguo, akupee haki yako. Tuko pamoja? Na afanye usafi kwa hiyo boma. Hiyo ndio kazi ya mwanamke ama bibi akiwa kwa nyumba.
Sawa. Tulia tu hiyo, tutarudi. Pea mic. Huyu ni mwanamke sio mwanaume sasa, ambaye anataka kukujibu vizuri. Njoki.
Yes.
Hebu imagine huyu mwanaume kaa huyu ameongea vitu kama hizo na amekuja kukukatia, utamkubali?
Jambo la kwanza hapana. A very big no.
We.
Yes.
Kwa nini?
Sababu in the modern society, maisha yenye tunaishi saizi si maisha ya kina mama zetu. Sawa sawa?
Yes.
Wakati tunapochumbiana na pale tumefika mpaka kiwango cha kukua ati tutaoana. Tulipokuwa tunasema vows pale mbele kwa altar, tulisema tutakuwa tunasaidia liwe liwalo. Ni kweli? Na hapa nyumbani tumefika, umekula, nimekuandalia. Ujue kitu ya kwanza, nimekuandalia hapa. Nakumbuka vizuri sana kuna nguo ziko rooftop nafaa kuendea, nikuje nizikunje, manake kesho lazima hizo nguo nipige pasi, kesho unaelekea kazini. Ni kweli?
Yes.
Hapa nimeacha nimekuwekea chakula, nimekuwekea maji, na umekula, mimi shughuli zangu naendeleza.
Yes.
Ni kweli?
Yeah.
Hivyo ukishamaliza, kama hutaondoa ile sahani, ni bibi ulileta ama ni kijakazi? Hivyo basi unanionyesha mimi Njoki nimekuwa kijakazi wako. Nikufulie, nikupikie, nikufanyie kila kitu. Na tukienda kitandani unataka mechi itoke wapi? Hiwezi patikana. Sababu lazima ukue nawe. Kwani wacha nikuulize, ulinipenda? Ulinipenda tu halfway ama ulinipenda full? Mimi pia ni binadamu.
Yes.
Venye ulienda kazini ukachoka, hivyo ndio nami nimeshinda kwa nyumba, nimefanya kazi, nimefua, nimefanya hapa kule.
Hata wewe ulienda. Ama labda pia uko kazi.
Na nimechoka. Haya sasa tufanye another example. Uko kazi, niko kazi.
Yes.
Nimefika maybe 5 minutes before you.
Eh.
Sawa, umekuja umepata nimeingia, nimeekelea chakula jikoni, nawe ukaingia.
Eh.
Haya, nikwambie my dear, niangalilie hii sufuria, niingie kwa bafu nipige shawa kabla chakula ive. Si mimi nimetoka kuoga, nimekuja nimeendeleza na shughuli zako.
Eh.
Nawe uingie kwa bafu, enda upige shawa, kisha by the time utoke chakula imetoka, upate nimekuandalia.
Eh.
Ni kweli hapo tumesaidiana, lakini sasa we hutaki kuangalia tu. Sijakwambia pika, niangalilie tu isiungue.
Kuangalia tu.
Ukisikia zimeacha kunong'ona, tafadhali nizimazimie moto.
Zima.
Ni kweli, hii si kazi nimekupatia, umenisaidia. Maanake mimi na wewe ni kitu kimoja. Hivyo tukikuja katika jambo lingine ni kusema kwamba mchungaji, mimi nikiwa bibi yako, nyinyi ni wale mnapiganga bibi kofi, sawa? Unanigonga kofi ili kitu unasahau ya kwamba kama mimi na wewe tu kitu kimoja, si ninasikia uchungu venye wewe unafaa kusikia uchungu.
Eh. Yes.
Ni kweli? Maanake sisi wote ni binadamu. Hivyo kama huwezi nigonga, sababu unajua nitasikia uchungu venye pia wewe ukigonga utasikia uchungu, unafaa kuchukua nafasi ya kwako pale, nisaidie. Sija kutuma kwa duka, sija kutuma kwa soko, ni hapa tu nyumbani. Na hakuna mtu ako nje. Hivyo basi unisaidie ndiposa tuweze kuandamana step by step, because this is a modern society. Hatuhitaji kurudi kwenye mababu zetu walitoka. Hao walikuwa madictators. Hii si enzi za kuleta dictatorships in the family.
Do you think what this person anasema ni ukweli?
Mimi nakataa. I differ with him sababu enzi zenye tunaishi, akina mama zetu walikuwa wanaachwa kwa boma wafanye kazi, nao waume waende kazini.
Eh. Yes.
Kwa hivyo akikuja amechoka, ni sawa.
Yeah.
Alafu saa hizi ni mimi na wewe tunafanya kazi. Ukigonga mlango saa 11, 5:30 niko nje. Kwa hivyo hakuna mtu ako pale. Zile vikombe tumeacha pale nitazirusha kwa sink, mimi nitoke na wewe umetoka.
Yes.
Kwa hivyo mwenye atafika mbele. Yes, ama tumesema ukitoka job nipigie, haya tupatane, tuletane nyumbani. Sasa nitaanza kuosha vyombo, nitaanza kukunja manguo ama nitaanza kupika, na tuko sisi wote wawili hapa, na unaniharakisha niangalie masaa yako ya kulala.
Sasa ndiye aelewe sasa chenye unasema, mwambie the kind of a man unaweza taka.
Yes. Mimi the kind of a man naweza taka ni mwenye tunasaidiana kwa kila jambo.
Kama
Point number 1. Umekula,
eh.
sikupatia tini lazima.
Eh.
Niondolee hiyo sahani kama umeona siko hapa mezani, sebuleni, niko huko nafanya kazi ingine. Haya, kama sio hivyo, once in a while, once in a while, si ati ni kila siku, njoo nyumbani nipikie. Nataka kusikia upishi wako pia. Si mamako alikufundisha?
Hey, pastor hiyo. Pastor hiyo amesema. Pastor hiyo amesema no.
Let me give you an example. No, KG, wacha nikupatie example.
Eh.
Mimi nipike.
Mimi unaona, in my marriage, I had a wonderful husband because nakumbuka vizuri sana.
Eh. Eh.
And what happened?
Don't worry.
Continue.
Hiyo labda uende watch story yake siku ingine.
So apparently, huyu mume angekuja nyumbani, alafu ni angekuja na ungesikia akisema kwamba on Sunday, mama, on Sunday by the way nitakusurprise. Namwambia hamna tatizo. Hiyo Sunday inafika, tunatoka tunaenda kanisani, tukirudi anafanya ka shopping kake 1 2 3 ya mwanaume. Nikisema ya mwanaume, unajua ameingia kwa butchery, amechukua kilo ya nyama 1 2 3, zile viungo atakuja kuweka kwa hii stew.
Kanyama, to greens pale.
Ehe, si ndio vile. Tunafika nyumbani. Ananiambia unakumbuka nilisema? Nikamwambia nakumbuka ulisema ya kwamba leo unanipa surprise. Haya basi, we keti, mimi ndio niko jikoni. Jamaa anatengeza. Sijui mnaitanga tumbukiza, sijui nini. Jamani anatengeza chakula ile kikikuja pale mezani mpaka we mwenyewe yani, hey, yes, thank God.
Chenye apikange sasa.
Thank God. Ile kitu ambayo mimi sipikangi because wanaume mnajulikana kwa nyama.
Ah, wacha tu.
Upishi wenyu wa nyama na mimi, unless nikuwe nimeenda shule.
Nyama wacha tu.
Lakini kama ni hii upishi wenyu wa nyama hata hamtaki kwenda shule, it is inborn.
Yes.
Nipikie ile nyama jamani, nilete, wacha tule pamoja kama familia, nikijua leo hata Siku mechi itakuwa ai.
Wacha.
Itakuwa more fire. Itakuwa more fire.
Mechi itakuwa ya hali ya juu.
Wapi makofi ya Joki?
Hey.
Itakuwa more fire.
Hiyo siku nakwambia, si nimejua umeniandalia.
Hiyo siku utampea vizuri.
I wish. I wish.
Una wish.
I wish.
Hii ni noma.
Si umeniandalia pale. Mimi nami nita make sure na kuandalia mechi.
Ile strong.
Kama ni ile ringeri tunavaanga, ai nako, my friend, unasema nini? Wewe niandalie, nami nikuandalie. It is a two-way traffic. Marriage, it is a two-way traffic.
You see? Two-way traffic.
Sawa, ukiniandalia hapa, mimi nami mechi, ai, sijui kama utaisahau hiyo siku. Utakuwa unatamani, hii Sunday ni mimi, Sunday, because unakumbuka.
Napika.
Maybe kuna kakitu sijai kufanyia because maybe hujafika. Lakini hiyo siku nita make sure liwe liwalo umefika.
Umefika huko. Mpe microphone, mpe microphone. Pastor, una nini la kusema?
Yes.
Una feel kama unaweza change ama uta remain hivyo hivyo?
Hapana, nitachange.
Uta change? Uta change kwa sababu yake.
Nitachange. He. He, mimi ninaona nitachange.
Sasa una feel sasa wewe ndio uko problem ama ni wale wanawake bado?
Mimi naona kama ni mimi. Hata heri nilikuja huku juu. Mambo ingine ni kuelimishana.
Basi nikuulize swali. Umekuwa na 3 ladies tangu uzaliwe ama umekuwa na mwingine tena? Ama uko na mwingine saa hii?
Hapana. Sahi siwezi kosa. Siwezi kosa.
Sawa, hao watatu wote walienda huku wametest. Kweli, hivyo ndio ulisema. Ni kweli urongo?
Ni kweli.
Okay. Na wawili washakula mahari zako. Si ndio? Ulikuwa ushalipa mahari. Mmoja aka cancel wedding, mwingine akapeleka pesa, akakuja akakaa kwako 1 week, but hukuonja. The question is, saizi ukipata mwingine, unaweza kubali ungoje before ufanye hivyo?
Siwezi.
Ukiwa pastor hivyo sasa.
Kuwa pasa si kusema uwe mjinga.
So mechi utatembeza.
Lazima.
So kumaanisha wewe ni pastor lakini unatembezanga.
Ninatembezanga, ninakwambia sijawahi. Sijawahi.
Hujaifanya hiyo?
Hata kulizaliwe? Sijawahi.
Ma.
Sijawahi.
Basi.
Hata nikusikiaga nasikiaga.
Hujai test?
Unajua nikiwa mtoto nilikuwa naambiwa watoto wananunua supermarket.
The question is, saizi venye uko hivi, hujai test mwanamke?
Hai.
Bado.
Bado.
So wewe sasa basi wewe kaa tu huko. Watu hata saizi hata vitu tunaongea ni kama uko.
Labda mara moja ama mbili tangu nizaliwe.
Kwa hivyo wewe sio vajo.
Eh?
Wewe sio vajo.
Tunaita vajo ama penista.
Okay, sasa acha tutoke huko. Mtumishi, right now tumefanya hii show. Unajua kuna mtu anakutazama kabisa na maybe anakujua na amekuwa anakuadmire na moyo wake wote. Na labda hata unamwangalianga na jicho lingine. Una feel kama that person atakubali vile uko. Kwa sababu hata venye umeongea hapo, hata sahii comments unaona vile zinaanguka. Anasema mwanaume kama wewe huwezi taka, hata kama uko millionaire aje siwezi kutenga.
Wacha niseme. Si nimesema nimechange.
Ama huwezi change kwa show. Enda uchange huko, huwezi change hapa.
Sasa nikichange huko watajua aje nimechange. Wacha niseme hapa.
So wewe una behave kama vile watu walikuwa na behave kitambo ama vile ulikuwa unaona babako ana behave, si ndio? Hiyo ndio wewe unafanya. So unajua mwanaume inafaa ukae kama babako ama unafanya kama wewe. Kwa siwezi fanya vitu kama babako. Sasa wewe unafanya kama wewe ama venye unajua ama babako ama vile wanaume inafaa wakae.
Vile wanaume wanafaa wakae.
So wanafaa wakae venye uko.
Wanafaa wakae hivyo, yani kila mtu adeal na responsibility zake. Lakini
What if one day venye tu umesema kila mtu na nini yake. What if hiyo siku sasa so wewe mtu akulipa nyumba na kutafuta chakula na kutafuta school fees. What if now this lady, kwa sababu sasa wewe umesema kila mtu na part yake, ifike hiyo siku wewe ni msick na sasa yeye akwambie kila mtu acheze part yake, utafeel aje? Asikusaidie maybe kulipa hiyo rent.
Si ulisema tuondoe kuwa muziki. Nasema si wote tukuwa wazima.
Sasa tumefika hapo. Sasa tumefika hapo. Hiyo time nilikuwa nakwambia utoe. Sasa tumefika hapo. Akwambia hapana. Wewe tafuta pesa ukiwa msick.
Utafeel aje?
Tafeel vibaya hata kama sometimes sisi wanaume tunakuwa tumejiweka kwa bank.
Thank you. The same way tu atafeel vibaya tu mkiwa mko hapo venye tu amekueleza. Ako pale anakunja nguo, mtoto ako pale anafaa oshwa, ako na mapupu, wewe uko kwa TV na chai inamwagika. Unamuita, Wajoki, kujia chai inamwagika.
Venye nimeelewa juu nimemsikiza vizuri. Ni kama amesema enzi za kale.
So basi uko kwa enzi za kale.
Enzi za kale zilibadilika. Ama wakati tulitoka analog tukaingia digital. Hapo ndipo mpaka uko.
Ni wewe sasa una behave kama wazee wa kitambo. Kwa sababu hata kama ni mimi. Okay, hata kama ni mimi kusema tu ukweli. Mimi nikiamka asubuhi na nione nimeamka mapema. Na sasa unaweza tuko na watoto pale. Huyu amejikojolea, ako kwa mikojo huyu mdogo. So, kitu nitafanya kama ameweka chai, mimi nitaangalia na hata nitajiwekea. Na mimi nitoke niende za. Hii imenipunguzia kuwa mwanaume kweli?
Na akizoea.
Aje sasa?
Na akizoea Unajua mimi understand our sister sana.
Aje. Mazoea yako ni nini? Ni kama nini sasa? Mtu kuzoea ni kufanya nini?
Ni agoje, ni kana kwamba that is your responsibility from that time.
Aje, itakuwaje ndio ifike hapo? Lazima kuna kitu ndio ifike hapo.
Hata kuna mwanamke aliniambia bwana yake ati si hata jana ulipika, si hata leo upike. Na huyo jamaa akapika mpaka saa hii ndiye anapikanga. Huh? Sasa there is two different ladies. Kuna mwenye utakuwa na supplies na kuna mwenye itakuwa mazoea aone sasa nimeona kamtu kakukali.
Njoki, chukua hiyo microphone. Ni vitu kama gani na gani huwezi tuma mwanaume wako afanye kwa nyumba?
Point number one, siwezi mwambia ya kwamba niko pale abadilishe mtoto.
Okay.
Niko pale siwezi mwambia akafua. Sawa? Lakini kuna mambo ambayo inaweza tokea. Wacha sasa nirudi mahali pengine. Tumekaa na we mchungaji, nimejifungua. Sawa? Vile nimejifungua, huu ndio mtoto wetu wa kwanza. Na kulingana na yale mambo ambayo mtu anakuanga amepitia from through 9 months na hapa kuja kupata mtoto, kuna nguvu fulani unapoteza ambayo kila mtu anajua. Kuna nguvu fulani ambayo ninapoteza. Hivyo nikiwa pale na katika hii miezi 3 ya kwanza na kuangalia wewe uweze kunitunza niweze kupata ile nguvu. Hivyo ukisema kwamba huwezi pika unaniumiza. Sawa? Manake hapa nahitaji mtu atakayenipikia, atakayenishughulikia. Mimi kazi yangu niweze kumnurse mtoto until 3 months at least kapate nguvu kidogo. Sawa, lakini kutoka hapo miezi 3 kuendelea 4 na kuendelea, mimi siwezi kuambia ati ingie jikoni ukanipikie. Sasa kutoka pale manake nimepona, mgongo wangu umekuwa vizuri, na mtoto sasa ameanza katika ile hali unaweza mwacha dakika zake 10 ukakimbia jikoni. Sawa? Hapo kutoka hapo sitakwambia nifanyie. Kutoka pale sitakwambia nifulie. Lakini hizi miezi 3 iko hapa, nitakuhitaji kwa udi na ufumba, nitakuhitaji. Sawa, na sitakuhitaji tu nitumanie na hapo nje. Kama kwenyu hakuwezi patikana mtu atakuja kunishikilia, ama kwetu hakuwezi patikana mtu atanishikilia, ni wewe na mimi unishikilie. Si ati umetoka nje sasa nitaanza kukugossip huku nje venye ulifanya. Hapana, it is something that is known. Wewe ndio unafaa kunishikilia kwa huo wakati. Sawa? Hizi miezi 3 zikiisha, hakuna siku utasikia mimi nikikwambia nenda bafuni ukanifulie. Nitolee, badilisha huyu mtoto. Hapana, hayo ni majukumu yangu. Sawa? Hayo ni majukumu yangu. Lakini once in a while ukitaka uone ya kwamba huyu mtoto unaweza muosha. Jamani, as a father, wacha turudi mahali pengine.
Sio kila siku.
Most men ambao wanajua this is my family. Na huyu mwanaume amepata mtoto kijana. Do you know it is your mandate kukuwa unakuja unaangalia ule mtoto, manake kuna viungo vyake vya siri unafaa kuzimonita wewe kama baba.
Hello? Yes, because mimi kuna vitu sijui. Sawa, mimi kuna vitu sijui zenyu, lakini mimi nashughulikia ule mtoto kama kawaida. Haya, najua kuna vile nafaa kumtreat viungo vyake vya siri akiwa angali mtoto, sawa? Lakini wewe kama baba, kuna watu ananyamazanga tu, mimi nashtukia, baba fulani mtoto hata hakojoi. Lakini kama ungekuwa unamtizama ule mtoto, ungekuwa unajua. Hivyo basi once in a while, chukua nafasi yako, chukua ule mtoto, sawa? Umejua vizuri sana huyu mtoto kulingana na ile masaa amewekwa hii, amevalishwa hii pampers, lazima awe amekojoa. Haya, kuja, unamtoa ile pampers. Ukiangalia nia yako si kumtoa pampers, nia yako ni kuangalia kama ile kiungo yake ya siri bado ina operate. Sawa sawa. Wewe utajua kama ni mgonjwa, wewe utajua kama anaendelea vizuri, lakini mimi kama mwanamke nitakuja haya mtoto na hakojoi jana, lakini wewe utajua na hii kakitu iko na shida. Ikikuja ni mtoto msichana, mimi nafaa kumwangalia 24/7 nione kama kuna mtu amecheza naye. Na kana ule mtoto, mtu nimeachia huyu mtoto, huyu mtoto wangu ako sawa. Sawa, hiyo ni majukumu yangu kuangalia huyu mtoto msichana and especially her private parts. Wewe nawe private parts za huyu mtoto kijana ataangaliwa na nani? Mimi kuna mambo sijui, nawe kuna mambo haujui kwa msichana. Ni mimi nitamtizama, nawe nitizamie huyu kijana. Kama sitakwambia baba fulani, niangalilie huyu mtoto jamani, utakuja kujuaje huyu mtoto? Hey, by the way, hapa kuna shida, tukimbia hospitalini. Hivyo basi ni majukumu yako kama baba uniangalilie ule mtoto, na si ati ni command, ni tafadhali.
Mimi wacha niseme tu ukweli leo.
Yes.
Kuna place mi kuna mwanaume mi huona nikikuja job. Huko tu wacha, okay, wacha niache. Kuna mwanaume mi huona place nikikuja job hiyo masaa ya saa 2, unajua kuna kajua.
Yes.
Namuonanga ye na bibi yake wamekaa kwa balcony wanaota jua na katoto. But unapata huyu mwanaume amechukua katoto, ameshuka chini, anaenda kuotesha jua. So nikipita, unajua sasa hapa kwao, hapa chini kuna venye wametengeneza huko kwao, kuna kitu kama hii imefenziwa ya magari, but watoto wanacheza. Anachukua kiti, anatoka juu, anakuja anakaa na mtoto wapi? Kuotesha tu jua. Na bibi yuko. Si ati bibi hayuko. So unasema ni kazi ya mwanamke?
Si lazima ikuwe ni kazi yake.
Okay, pastor, pea pastor microphone. Wewe bibi anaweza kutuma kwa duka maziwa na mboga kwa kibanda?
Eh, naweza endea.
But umesema hiyo ni kazi ya wanawake.
Hapana, mahali pa kutumwa mimi sijaongea. Lakini when I am available, I can go.
Of course atakutuma tu saa ile unapatikana. Kwa sasa so obvious we are busy. Kama saa mimi niko show, wewe ndio uko show, huyu pia ako hapa show. So watu wote tu wako busy. Bibi yako anaweza kutuma akiwa tu ametulia na watoi. Ametulia kwambie, please tupakulie chakula tukule. Unaweza fanya? Wewe umebadilika already. Wewe na wewe ushabadilika sasa.
Naweza. Si nisema nimebadilika.
Okay.
Sikuwa na mzaha ama mchezo nikisema hivyo.
Ushabadilika?
Nishabadilika. Kwa hivyo msichana yeyote ananitazama Akuje.
So mwenye ako pale akuje.
Welcome. Nishabadilika.
Ushabadilika. Ukishatoka show mpatane nje tena.
Hapana, nishabadilika.
Okay, ni kitu gani ilikuwa inakufanya usibadilike before kuja hii show?
Nilikuwa, unajua, wakati nilikuwa naongea na watu. Na sana sana mimi napenda kuongea na wazee, wale ambao wazee kuniliko. Unasikia wakisema ati, hey, usiwahi kubali bibi akukalie. Na sana sana wazee wa zamani za kale walikuwa na charaza mabibi zao vibaya sana. Na walikuwa kama venye huyu sister alisema ama amesema, walikuwa madictators. Na sasa ni tofauti na siku ya leo, kwa sababu saa hii ukiwa dikteta kwa msichana utaenda job ukija ukuwa hutamkuta.
Nyumba imefagiliwa.
Na nyumba inafagiliwa, amekuibia gas, amekuibia mpaka nguo zako. Kuna mwingine aliacha mpaka kahawa amekatakata ya shamba.
Sasa wewe ukitafuta mwanamke unatafutanga mwanamke aina gani ama type gani?
Mwanamke ambaye ni wa kunyenyekea, mtiifu, mwenye heshima.
Na asikuwe mrembo. Na asikuwe mrembo.
Sasa anakuwa mrembo, akikuwa mrembo si nitanyang'anywa na wanaume wengine na huko kama mwingine alinyang'anywa.
Oh. So wewe unaogopa kunyang'anywa.
Ah, kunyang'anywa, mimi nikinyang'anywa hiyo ni mbaya sana kwa sababu naendea msichana kwao niletee mwingine aninyang'anyie karibu yeye, kwa nini ya kuendea?
So hutaki bibi mrembo.
Akipatikana ni sawa, lakini lazima nimpe mawaidha. Yaani nimwambie usiwe unaongea sana sana na watu wa huku kwa sababu watu wa huku si wazuri.
Kama Hata huyo utampata kesho yake. Huyo utampata kesho yake. Oh, already ushapeana bibi yako. Ukianza kumpimia hewa. Si huyo already ushapeana. Tunamwambia usiongee na kina Jemo.
Hapana.
Usiongee na kina Maina. Usiongee na kina Njeri. Waliachana bwana yao. Kama ni wa kukuacha ndugu, hata hitaji kuongea na mtu. Atakuacha tu hapo. Ama ni ukweli Njoki?
Kabisa.
Yaani bibi wa kukuacha ama mwanamke wa kukuacha hahitaji aongee na caretaker kwanza. Why? Ako na wengine anaongea na wao.
Na sasa niulize, kupata bibi mzuri ni aje?
Uliza.
Kwa sababu kuna kitu mimi naogopa sana kwa maisha yangu.
Njoki atakusaidia.
Kupata bibi mzuri na wote wamevaa skati na trouser kama vile Njoki amevaa. Na hakuna mwenye amejiandika hapa kwa uso ati mimi ni bibi mzuri ama mimi ni mbaya, unaepukana na yeye.
Eti mimi ni mzuri kuja.
Na ni lazima tuoe. Sasa tutafanya nini?
Wacha Njoki akujibu. Pea Njoki mic. No my. Well, no ma.
Aya.
How to find a good wife.
Wakati tunasema kwamba wewe binafsi hutaki bibi mrembo, yani umeanguka 9-0.
Kabisa. Pungu.
Sawa?
9-0.
Because hakuna mwanamke sura mbaya. Sawa? Ile kitu inakwanga hapo, na hakuna mwanamke mrembo. Sisi wote tunafanana. Jambo ambalo halifanani ni moja tu, engine. Haifanani. Sawa? Kwa hivyo kila mwanamke ni mrembo na ni mrembo kivyake. Sawa? Unaweza patana na mwanamke ni mrembo sura. Ni mrembo kweli kweli.
Pastor.
Yaani ukimtazama hivi anavutia kila mtu, lakini roho yake chafu kweli kweli. Sawa? Mwanamke sio sura, ni matendo yake. Sawa? Hata saizi manake wamekusikia na wakatakutafuta.
Wamekusikia. Hata hakuna mwenye Okay, hata kama watakutafuta kukupima.
Sawa. Na hakuna mwanamke ambaye utasema kwamba huu ni mrembo kuliko huyu. Inalingana we mwenyewe unamweka vipi. Manake tukikumbuka kuna mhubiri mmoja alisema, ukitamani bibi, enda pale kichakani. Kichakani si lazima uende forest. Kichakani ni uingie hapa kwa uwanja, upatane na wanawake, jichagulie kamoja kati kati ya hao wote. Sawa? Kutoka kwa ule mwanamke ambaye umepata pale nje, unda ile kitu ambayo we mwenyewe unahitaji.
Wow.
Tumeelewana?
Hata show ikiisha tushamaliza kila kitu.
Unda ile kitu unatakaka. Njoki anakaa aje? Njoki nakutakanga ukiwa umekaa hivi, nona kidogo tu hips kiasi. Yani toa Njoki mwenye ako in your vision kwa hii.
You see now.
Tumepatana? Toa hiyo Njoki unapenda kutokana na huyu sasa mwenye mwanamke umepata nje. Mimi nami Njoki nikisikia kwamba mahali nimefika nahitaji bwana, niingie uwanjani, nijitafutie na ule mwenye nitapata. Sitaki kujua kama ni mchafu, sitaki kujua kama ni msafi, lakini kutoka kwa ule mtu nijitolee ile kitu mimi Njoki natamaningi.
Nikuulize Njoki.
Yes.
Ukiwa umependa jamaa, yaani unasikia yani umeanguka naye mbaya mbovu.
Yes.
Tuseme umependa jamaa na umeanguka naye mbaya mbovu. Na unaona na delay, unaweza rusha mistari?
Wacha nikuelekeze hapo.
Yes or no?
No, yes.
Unaweza rusha mistari?
Yes.
Unaweza mkatia yani?
Ui, round hii tunaishi katika ile enzi ya men are shy more than ladies.
Hii ni noma hii.
Uongo.
Siku hizi sisi wanawake ndio tuko na ujasiri ya kukuta mchungaji Na namwambia ai Gativa, wacha wana.
Kama pastor hapa. Twende twende.
Unajua, yani mimi mwenyewe nikuwe ni mimi, sijakurushia mistari ile kabisa ati kamu nakutaka.
Lakini signs.
Kidogo kidogo na njia gani? Unafanya nini leo? Unaniambia kuna kitu. Basi fanya hivi, kuna place nilikuwa nataka unipeleke. Already nimekuingiza box bila wewe kujua. Sawa sawa. Nikifika pale, I will react to how I want you to be.
Ni noma hii.
Si mimi nakutaka. Na siwezi kukwambia nataka tulale, nataka tulalane.
Nataka mechi.
Na ni noma.
Nataka mechi.
Hapana, hata
Watazamaji, kaeni tu hapo, kaeni tu hapo. Ndio tunaanza.
So sitakwambia, lakini sasa nimekwambia siku fulani nataka unipeleke place fulani.
Patikana.
Basi si umeniambia ni sawa basi, sina kitu hiyo siku tutaenda. Hivyo umekubali tuende. Hivyo ndio umeingia katika
Box.
box yangu. Nitakucheza pale na nitakubingirisha venye mimi nahitaji uingie mahali nataka. Nataka sasa uanze kuyeyuka.
Noma.
Mawazo yako, roho yako ianze kuyeyuka. Manake mimi nakutaka, lakini siwezi kukuambia kinagaubaga nakutaka ama nakupenda. Lazima hiyo kitu itoke kwa mdomo yako. Na itatoka kivipi? Kupitia mimi, matendo yangu, kuongea kwangu, itatoka. Nitaitoa. As a woman nitaitoa. That is kabisa kabisa nasikia ai, huyu mchungaji ndio niko na yeye bumper to bumper. Hujaisikia mtu akisema huyu hata aende wapi? Huyu ni mimi na yeye.
Ni mimi na yeye.
Yes, because sasa siku hizi tumekuja kurealize ama tuko na ile mambo tunasema kwamba niko na tactics.
No.
Nitakupata hapa. Hiyo siku ya kwanza umekubali twende? Hata nitakaa. Nikwambie jamani, kuna place na mabeshte wangu wanaenda, nataka unipeleke. Siku ya pili, ya tatu, ya tano, believe me, uko kwa box.
Pastor, pea pastor hiyo microphone. Pastor, tukimalizia tuko dakika tu 3 hapa tumalize.
Yes.
Hebu imagine wewe ukikatiwa na mwanamke unaweza kubali? Mwanamke amekuja na kwambia, "Hey, pasi. Anze haya ni mimi. Nimekufa na wewe. Na nakupenda. Nataka nikuwe bibi yako." Unaweza kubali? We you as a man of God mwenye hujaoa.
Sasa hata kama tunasemaga yani a man is who has a courage to approach a lady. Wacha niseme kulingana na swali lako, mimi naweza kubali.
Ukikatiwa na mwanamke kama Njoki wenye amekwambia akurushie mistari tu, ni aje nini nini, utakubali uingie box?
Naweza kubali. Sababu ni hii, nitakwambia sababu. Kwa sababu kama amenipenda, ni si mimi nimemu approach, si mimi nimemkatia, ni yeye ameni approach. Inasemekana ya kwamba ama inaonekana ya kwamba hata niacha, hata kuwa na time ya kuniacha, kwa sababu kama yani boma yangu itasimama, kwa sababu kama ni yeye ameniuliza, tuko pamoja. Sasa hata si venye ameniuliza, atasimama na boma yangu venye amejikaza akaniuliza.
Utajuaje kama hiyo ndio tabia yake ya kukatia majamaa?
Acha turudi hapa.
Basi.
Now hapa utakuwa sijui utakuwa umeanguka, sijui utakuwa umeinuka.
Mtihani mbaya mbovu.
Let me tell you one thing. As a lady, nakutaka kwa ile kitu ambayo iko ndani yako ama ile kitu ambayo uko nayo. Sawa? Because even the Bible says mimi si wa kulove, mimi ni wa kusubmit. Sawa sawa? Haya, na kama mchungaji unajua hivyo, si ndio? Unajua ya kwamba women are to submit and you mko na authority. Ni kweli? So kama mimi nimekukatia na nimekuingiza box A to N, yani that is being available. Sawa, umekuwa available. Siku yenye utakuwa comfortable na kuangusha kama jiwe.
Trailer ya mafuta.
Haro? Because sasa umekuwa comfortable, hata sasa unajua boma yako nitaweka vizuri, lakini hukujua ya kwamba ulikuwa kwa kipimo.
Yes.
Na hiyo kipimo mimi kama sikuwa ready, because I cannot come to babysit you.
Sawa sawa? You have to love. Na ndiposa unaonanga wanaume saa zingine wao ndio wanaturushia mistari. Nikikataa ata make sure afadhali alale hiyo kitendo ifanyike na niache. Because already, exactly.
Bora tu amekupata.
Because already mind yake ilikuwa napenda Njoki. Na juu Njoki nimemlet down. Na yeye sasa atakuja ile ya nakupenda. I make sure nime give in. Hiyo imeisha hapo. Sawa. We na wewe kuna ile kitu imenivutia kwako. Sawa. Ni either nikutumie tuwe tunatembea na wewe hapa kule hapa kule because nataka mabeshte wangu wajue niko na mtu. Sawa. Lakini roho mawazo haiko kwako.
Njoki, mwanamke akukatia, venye tu umesema utakatia pasta.
Yes.
Mwanamke akukatia mwanaume, ni mtu kukaa kwa ndoa kweli? Wa kuaminika kweli?
Hapana.
Pasta hapo umetupa mbao.
Hapana. Hapana.
Ataenda tu akatie pasta mkubwa kukuliko.
Atakatia bishop sasa.
Bishop sasa.
Sawa. Aya, nikirudi nyuma kidogo, kuna mahali nimekumbuka nirekebisha. Mchungaji, wakati ulikuwa una date, wale hizo dating umekuwa nazo tatu, umetuambia kwamba kuna mahali uliona hawa watu wanakukalia. Nataka sasa nirudi hapo, manake ni kitu nimekumbuka tu imecome to my mind. Na ukasema kwamba unaweza pata mtu amekupenda juu ile kitu uko na ama uko kazi, alafu kazi ikaisha na yeye amejitoa. Sawa? Hapa tuna different characters ya women. Na hata mtazamaji pale atakubaliana na mimi ya kwamba we are different kind of women. Sawa? Mimi kwangu napatiana, sisemi hivi sababu si kitu nimefanya. Nasema hivi manake ni ukweli ulio ndani yangu na hata yeye mwenyewe anajua. Alipo anajua. Njoki, mimi sikupendi sababu una kitu. Hapana. Njoki, mimi sikupendi kwa sababu nimekuona uko na gari. I'm not materialistic. Kuna ile jambo ambalo naangalianga. Sawa? Manake mimi si wale watu ama and I'm not campaigning for myself anyway.
No. Watu waanze kurusha mistari pia hapo. Eti huyu anaweza kuwa bibi mzuri.
No, I'm not campaigning for myself. Ninataka tu kurekebisha pale. Kuna mtu akili yake hata akiingia kwa mahusiano anakuanga ameangalia na hii mfuko itantosha ama haitantosha. Kwa hivyo akili yake si ndoa. Akili yake ni hii mfuko itanitosha, nitaweza kutoa nini ndani ya hii mfuko. Sawa? Kwa sababu mimi kwangu nimekaa na mtu miaka 9 bila kazi. Hajakuwa na kazi na nimeweza kumvumilia, nikamvumilia mpaka mahali ilifika, situation haikutukubalisha anymore. Sawa sawa. So na si kumdhalilisha kwa familia. In fact, I covered that guy. I covered him to the fullest for 9 clean years. Na si ati hakuwa anaenda anatafuta kazi, ikikosa rudi nyumbani. Sawa? Yes.
Ulikuwa unampea chakula? Na ni wewe umetafuta?
Nilikuwa nampatia chakula, nilikuwa nalipa nyumba, nilikuwa
Pastor. Wewe unachanganya pastor sasa.
Na huko unamdharau.
Umeanza kuchanganya pastor.
Hapana, ni ile swali lake nataka kujibu.
Sawa tu, unamaanisha anaona ni kama sasa wewe ndio unafaa.
Hapana.
Kwa kweli wewe ni mzuri.
Hapana, hapana.
Wow.
Ile kitu iko ni moja. Nilikuwa nataka kukuonyesha si watu wote ati atakuacha sababu hauna kazi. Ukiuliza watu wengi hapa, ni wengi sana wamekaa na waume zao bila kazi. Huo mume hana kazi.
Yes.
Lakini mpaka kwa watoto, watoto wanajua dadi ndio anatupatianga.
Yeah.
Kwa nini? Nitakufunika mpaka dakika ya mwisho. Nitakupigia simu, babe, ndio natoka job, njoo tupatane place fulani. Na wewe utatoka tu kama mtu anaenda dukani.
Wafunze kufunika, wafunze wako pale, wafunze. Juu sisi wanaume
Hatari.
tuko hatarini, wafunze.
Yeah.
Hiyo.
So unapata ule bibi amempigia bwana na wamepatana pale nje. Ile shopping huyu madamu alikuwa amefanya na hapo atampatia bwana. Sawa, wacha mimi nibaki kwa kibanda nikikatisha mboga ama nikifanya 1 2 3, we tangulia kwa nyumba. Unapoingia watoto wamejua nani amekuja na shopping.
Baba.
Thank you very much.
Ni baba, ni baba.
Sawa. Kwa hivyo umemfunika. Baba hata kama hajatoka kwa nyumba leo, ako na hela mfukoni. Si kila mwanamke unayeona ama unayepatana naye ako after your money. Hapana. Na si kila mwanamke ati sasa hivi uko kazi, kesho kazi imeisha naye anakuacha. Kuna watu genuine hapa nje.
Wako.
Watu they are genuine hapa nje. Wengi, okay, sitasema wengi wao na sitasema majority, nitasema kuna watu kadha wa kadha ambao wako Genuine.
Yes.
Hivyo basi hata ukiingia katika relationship ingine, tafadhali usiangalie hivi uone nani kama huyu anataka pesa yangu alafu atoweke.
Yes.
Hapana. Give that particular person a chance. Sawa? Na ndiposa unasikianga sisi wanawake, nimelala na wewe mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu nakwambia niko na ball. I just want to see your reaction. Kwani nikikwambia niko na ball utaipima saa hiyo na uione?
We.
Utaiona? Inakuanga ni kipimo ninakupima. Ukiruka, aya, kesho na asubuhi niko nje.
Na ulikuwa uongo.
Hii si ilikuwa ni kukupima?
Ati ilikuwa uongo.
Wewe nawe inafaa develop some tactics ya kutaka kujua nisipokuwa kazi, huyu mtu anaweza enda ama anaweza baki. Hata mtu anachukuanga leave kazini, unakaa mwezi mmoja, mwezi mzima kwa nyumba, uone kama huyu mtu atakuacha. Kwa hivyo inalingana, who are you in that particular relationship? How do you take it? Tumeelewana? Because outside pale tuko wengi.
Pastor, hiyo mafunzo umepata hapo.
Wacha aendelee.
Wanne akikutoka pasi wewe ndio uko na shida.
Usikuje.
Ah.
Wacha kumkata.
Masaa inaisha. We sasa tafuta class yake.
Yes.
Sasa tafuta class. Sasa hapo tumemaliza. Nataka mwambie watu mtapatikana wapi, wawatafute, wawafuate, alafu tuende tumalize show.
Haya, kwanza waambie.
Asanteni sana watazamaji wangu. Mimi kama venye niliwaambia nikianza, naitwa Mchungaji Gatifa Gitau kutoka Rufuri Gatundu Kusini.
Yes.
Mimi ukitaka kunipata namba yangu nitakupatia, na hii ndio nataka kukupatia saa hii. Ni 0757 75 44 21. Nitarudia 0757 75 44 21, 0757 75 44 21.
Yes. Yes. Sawa.
Muwe na wakati mwema, ninawapenda na Mungu awabariki.
Na wenye wako ready kurusha mistari warushe.
Wenye wako ready kurusha mistari na wasiangalie pesa, kwa sababu sometimes inaweza kosa. Unipende nikiwa na unipende nikikosa, wewe ndiye uko karibu. Asanteni sana na kwaheri.
Njoki, ambia watu channel yako penye watu watakupata.
Aha.
Nami tumalize.
Asante sana mpenzi mtazamaji, manake tumekuwa na muda mzuri hapa kwa KG Empire TV na nimefurahia katika hii discussion ambayo tumekuwa nayo.
Yes. Yes.
Hivyo mimi pahali utanipata mara kwingi, lakini Untold Online Stories TV, hapo ndio utanipata.
Online stories. Yes.
Pale ukikuja pale utakuwa unanipata nikiwa nafanya hosting, manake mimi ni mwanahabari, mimi ama presenter.
Yes.
Hapo ndio utanipata. Lakini kuna mtu ako pale KG anauliza, Njoki nitakupata vipi?
We namba, warushe mistari. Peana namba.
Wacha mistari ikuje, sivyo? Haya basi, nikiwa nakupa nambari yangu ya simu ni 0769 250 624. Kwa kimombo ni 0769 250 624. Utanipata pale, tutaweza kuzungumza mengi. Mpaka siku ijayo, kwa heri.
Wow. Ay, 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 ay. Inawaambia issue ya leo imekuwa moto. Basi, umelearn something, si ndio? Umelearn something, si ndio?
Sana.
So, mtafute.
Ako sawa.
Mtafute huyu. Huyu utaiva.
Ako sawa.
Unafeel ako sawa?
Hata sikuwa nafikiria ako hivyo.
All right. So wacha tumalize show. So I want to say thank you so much. Thank you kwa kuwa kaa na mimi hapa.
Yes.
Tufanye hii show maana tumefanya kwa sababu yako na wengine.
Yes.
Kwa sababu watu wanapitia a lot. Si ni kweli? Kuna mtu amekaa pale ako na everything but hana mke. Mwingine ako na everything na hana mume. So I think from this discussion atajua now what next.
Yes.
Nini inafaa afanye. Maybe ndiye amekuwa akifanya mess ama ule mwingine amekuwa akifanya mess. So atakaa asema okay, kama nimekuwa nikifanya hivi basi wacha ni change style yangu ama tactics, achange venye atakuwa anafanya. But before nifunge show, ni muda gani inafaa ifike ndio mtu akupee pesa kama wewe mdemu? Hiyo swali sijui mbona imenipita.
Okay.
Utaomba pesa ama mwanaume inafaa akupee pesa after how long?
Mimi kwangu sitakuomba pesa, manake najua uko na akili timamu ya kujua mimi ni mwanamke na nina mahitaji. Hivyo basi sitakwambia ati ni siku fulani ama leo ama kesho. Ni wewe mwenyewe ukae chini upange mipango yako uone utanipa lini. Sikuitishi.
Atakupea first day.
Sikuitishi. Hata first day ukiona si vizuri unipatie, mimi sitaki. Sawa, manake sitakuomba. Hata siku ya pili na mwezi mmoja mbili sitakuitisha.
Ni vizuri mtu apewe pesa first date.
Inalingana na mwenye anakuchumbia.
Oh.
Yes.
Na wenye wanasema kuna mwanamume aliniambia ati nikipee Msichana 100. Hiyo 100 iwezi enda hivyo, lazima anipee mechi.
Thank you so much.